Naitwa Mchungaji Gerald Ruhere wa Diocese ya Anglican Victoria Nyanza, Mwanza, Tanzania, lakini pia nafanya na kampuni ya Multinational Procurement Tanzania Limited kama Business Development Manager. Kazi zangu kubwa kwa kweli ni kutafuta masoko, lakini pia kuiwezesha kampuni kuwa na mifumo sahihi ya kuweza kuiendeleza na kuwa kampuni kubwa, na hasa hata kuwa kampuni kubwa hasa hata ya kimataifa. Tunafanya kazi na watu mbalimbali, especially migodi mingi, kwa mfano Anglo Ashanti Geita Gold Mine ambayo ni GGM. Tunafanya na Underground Mining Services ambao wana support kuchimba mgodi wa chini ya Geita Gold Mine, lakini tunafanya pia na makampuni ya drilling companies kama Capital Drilling, tumefanya na Stanley Mining na wengine wengi. Lakini pia tunafanya na NGOs za Kitanzania na kimataifa kama vile Plan International. Na pia tunafanya na jamii kwa ujumla, yani kwa level ya familia, kwa level ya mtu mmoja mmoja. Kazi yetu kubwa sisi ni kusupply. Tuna supply spare za magari, tuna vipuri vya mashine mbalimbali, tuna supply vitu vya usalama mahala pa kazi, yani PPEs, lakini pia tuna supply majenereta, tuna supply vitu mbalimbali kulingana na mahitaji ya mtu. Kikubwa anachotakiwa kufanya aidha ni kufika ofisini kwetu na kutupa oda, ama akatuma email kwetu ambayo ni mps@afromining.com, then tutamjibu chochote anachotaka, kama ni vifaa vya ujenzi, kama ni oil, kama ni chochote ambacho kinahusiana katika uzalishaji, either majumbani ama viwandani ama migodini. Tuna warehouse tatu ambazo ziko Geita. Kwa ni vizuri mtu akaja kuona kwa vitendo, sio bla bla nasema tu kwa sababu naweza nikaongea, lakini ni vizuri wadau ama wahitaji wanataka kununua vitu kutoka sehemu mbalimbali ya kanda ya Ziwa na kwingineko Tanzania wakaja kujionea. Tunafanya kazi na watu Dar es Salaam, unaona, tuna supply sehemu mbalimbali, na wiki ijayo nadhani nitakuwa DRC, Kinshasa, kujaribu kuona tunaweza kupata wadau wengine namna gani. Tuna ofisi hii hapa kama kampuni mama hapa kwenye mzunguko wa soko kuu la Geita, lakini tuna ofisi nyingine Mwanza na tuna sub office Dar es Salaam. Kwa hiyo najivuna kwamba ni kampuni ambayo iko dedicated, ina umri karibia takriban miaka 11 hivi au 10 tangu imeanza kufanya. Ni kampuni ambayo ni competitive, yani kampuni kutoa ushindani mkubwa katika sekta ya ugavi wa vifaa na mali mbalimbali katika kanda ya Ziwa. Kampuni yetu tunajali sana quality, yani ubora, na hiki ni kitu cha msingi sana. Unajua, unaweza ukachukua bidhaa kwa shilingi 10,000 lakini kwa mwaka ukanunua bidhaa ile ile mara 10 kwa mwaka, lakini ukachukua bidhaa kwa shilingi 30,000 afu ukanunua mara moja au mara mbili kwa mwaka, unakuta umesha save. Kwa hiyo kitu chochote ambacho tunajivunia kwa kweli, tunatafuta bidhaa ambazo ni quality, yani zina viwango vya ubora. Na kingine ambacho ningeweza kujivunia kwa kampuni hii, na tunajitahidi sana kuwa professional, kwa maana kwamba kuwa makini katika kazi hizi za ugavi. Kuna kitu kinaitwa lead time, yani mteja anapotaka kitu fulani anakipata kwa haraka kiasi gani. Lead time tunaiconsider kama kitu cha msingi pia katika kupromote biashara. Kwa hiyo ukija hapa utakipata kitu kwa haraka. Tutakwambia siku 3 zinakuwa siku 3, au stock ipo tunakupa. Na kama hatuwezi kusupply tutakwambia right there kwamba we cannot supply kwa sababu 1 2 3. Tuna website ambayo inaitwa www.afrominingtz.com. Pale utapata contacts. Kwa kweli kwanza nichukue fursa hii pia kumpongeza mkuu wa mkoa wa sasa hivi. Ameleta mabadiliko mapya, ameleta positive changes kwenye jamii ya Geita. Wakati hatujakuwa mkoa, nakumbuka tulikuwa na watu takriban 700,500 kabla hajawa mkoa. Ndio ilikuwa wilaya yetu ya Geita ilikuwa na watu 700,500. Sasa hivi nafikiri sasa tunakwenda mbali, sina nani nzuri, lakini huenda milioni 2 inakaribia. Na naona kuna mabadiliko makubwa. Nikiangalia kuna barabara zinatengenezwa, miundombinu inarekebishwa, maji sasa tunapata ya bomba, unaona.
Hospitali, tiba zinafanyika. Huduma za kijamii, usalama umeimarika. Huduma za kijamii naona ni ziko katika situation ambayo naona inakuwa standardized. Kwa hiyo lazima nimpongeze mkuu wa mkoa kama kiongozi wa mkoa yeye mwenyewe